Ehe, inakuwaje kama mkubwa?
Safi kabisa, mambo vipi?
Bwana, kwanza umenyuka kinoma noma.
Ndio Simba walivyo. Simba siku zote wanapendeza kabisa.
Wewe. Bwana, mnyama leo anashuka dimbani, yeye akiwa mwenyeji, anacheza na timu tishio ambayo haijafungwa katika hatua ya makundi. Orlando, wewe unaizungumziaje kama shabiki wa mpira?
Orlando ni timu kubwa, ni timu bora na timu maarufu Afrika. Lakini tukumbuke vile vile Simba ni timu kubwa sana Afrika. Sasa hivi timu yoyote katika Afrika ikiambiwa kwamba inakuja kucheza na Simba, lazima inaanza kujifikiria mara mbili. Kwa hiyo Orlando na wenyewe wanakuja kukutana na timu ambayo ni timu kubwa na timu tishio Afrika, hasa kwa Lupaso hapa au uwanja wa Mkapa.
Timu nyingi sana zimekuwa zikiogopa sana kucheza na Simba wakiwa hapa nyumbani kwao Simba. Simba leo atapata ushindi.
Kwa Mkapa hatoki mtu, Lupaso hatoki mtu. Hatujui idadi ya magoli ni mangapi, lakini lazima Orlando wataenda kuhadithia kwao walichokutana nacho taifa.
Yaani pumzi ya moto.
Watavuta pumzi ya moto kupita kiasi. Lengo letu ni kufika nusu fainali. Tukose ubingwa wa bara, hatutaumia kama tukikosa kwenda nusu fainali, tutaumia kupita kiasi. Kwa hiyo Orlando lazima leo avute pumzi ya moto sana kabisa.
Wanasema adui yako muombe njaa. Washikaji wa kijani leo wako upande wa Orlando na wameshanunua jezi kibao. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Hawataamini macho yao.
Wewe hawataamini.
Hawataamini macho yao kitakachotokea.
Ulivyotoka nyumbani umekuja na matokeo gani Simba?
Sijabeba matokeo ufukoni mwangu. Nimekuja nikijua tu Simba inakuja kupambana na itapata ushindi.
Ushindi magoli mangapi labda?
Siwezi kukadiria magoli mangapi, lakini tunataka tuwatoe Orlando Pirates.
Kwa unavyoona wewe katika pande mbili zile, katika kikosi ambacho kilishinda dhidi ya Glenda Malin, kianze kile kile au kuna mabadiliko ambayo wewe mwenyewe unaweza kuona yaanze?
Mabadiliko yatatokea kwa sababu Onyango hata kuwepo na Kanuti hata kuwepo. Kwa hiyo katika nafasi zile, nafasi ya Onyango mimi ningependa aanze Kennedy Juma, lakini mwalimu ndo anajua zaidi kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji. Nafasi ya Kanuti mwalimu ataangalia nani amuweke pale ili mambo yaende sawa, lakini kikosi kianze kile kile isipokuwa Onyango na Kanuti kwa sababu wanakuwa nje kwa sababu ya kanuni. Yeah.
Morrison leo vipi? Unaona anastahili kuanza leo?
Furahi kama kocha ataamua kumwanzisha angalau kwa dakika 60 za mwanzo, akicheza yeye pembeni, Morrison akicheza pembeni, Sako katikati, akimaliza Mugalu, kwa sababu Mugalu ana uwezo wa kukaa na mpira na uwezo wa kupiga chenga na vitu vinginevyo.
Siku hazigandi, tarehe 30 Yanga dhidi ya Mnyama.
Simba tunaangalia kwanza mechi ya mbele yetu, alafu hiyo nyingine baada ya kuimaliza hii ndio tutazungumza habari ya Yanga. Kwa hiyo leo siwezi kuzungumza habari ya Yanga.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Ushindi leo kama kawaida, macho yao wao majirani zetu hawataamini macho yao.
Na waamini nani hao? Na waamini mazoea. Bwana fresh.
Kama kawaida.
Bwana, Simba yuko nyumbani hii leo. Unatarajia ushindi leo?
Kama kawaida, naamini timu yangu itafanya vizuri kwa sababu tumejipanga, hususan tuko kwenye uwanja wetu wa nyumbani ambao uwanja ambao tunajidai. Wanajua wenyewe, taarifa zetu wanazo.
Kuna mchezo wa klabu bingwa mlifungwa hapa na Jwaneng Galaxy. Mkiwa nyumbani hapa hapa. Hauiogopi Orlando kabisa?
Kabisa, sihofii kwa sababu tumejifunza kutokana na makosa. Sio kwamba tumefungwa kwa mechi iliyopita na Galaxy kwa sababu hatuko bora. Tulikuwa bora, ni matatizo tu ya kimchezo. Ila kwa leo tumejipanga vizuri, Orlando anakufa hapa nyumbani.
Mchezaji gani ambao unatamani aanze katika upande wa pembeni kati ya Banda pamoja na Morrison?
Kwa leo natamani Morrison aanze kwa sababu ni mzoefu wa mechi hizi kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ni kama hivi tumejitokeza, natakiwa wengine ambao bado hawajafika maeneo haya wafike kwa nguvu, tutie nguvu timu yetu ili tuweze kutoka kwa ushindi wa kishindo.
Lakini kweli kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu, lazima tuafe 4-3 tukamalize.
Kabisa. Mashabiki wa Yanga leo hii wanaiombea vibaya sana klabu ya Simba. Unawaambia nini?
Tutawafunga midomo na si kila siku tunawabeba kama kawaida.
Na tarehe 30 tunawafunga.
Kama kawaida tunawafunga leo, tunawafunga na tunawafunga tena.
Hivi leo kwa mfano angepatikana Mayele pale mbele katika kikosi cha Simba mngeshinda goli ngapi?
Mchezaji wa kawaida tu, mchezaji wa mikoani kabisa.
Mayele. Mayele. Baba wewe hujawahi kutetema?
Wanashiriki kombe gani?
Hujawahi kutetema peke yako?
Wanashiriki michuano gani ya CAF? Mayele ili tumjue sisi Mayele, tujue ni Mayele kweli. Michuano gani ya CAF anashiriki sasa hivi? Huwezi kumkompea na mchezaji wa Simba ambaye anacheza next level.
Lakini kutetema unajua kidogo.
Hapana, sijui.
Hujui mzee kidogo eh.
Simjui hata Mayele, namsikia tu.
Upige mara mbili mkononi.
Namsikia tu Mayele.
Fresh baba.
Hadi hivi tu.